Mingi sana, lakini wanakaa kama, unaona? Mtu umeandikwa kazi, unalipwa mshahara, hauna hata bibi, panya inazaa kwako, panya iko na familia kwako. That is corruption. That is corruption. Watu waoe, hii weather si mzuri na watu single. Yes, unalipia panya nyumba. Kwa ile 100, okay. Kwa hiyo 100 tumetoa 30%, si ndio? Tumebaki na ngapi? 70 bob. 70 bob. Kwa ile 30% lazima uanze nayo. Usipoanza nayo sahau. Kwa sababu kati ya Kain na Abel ilikuwa mambo ya timing. Kwa mfano, rais akikupatia appointment uende kesho, huwezi enda jioni. It's just common sense. Unaona? So Abel aliamka asubuhi akapeleka offering, Kain aliamka akarandaranda ndio jioni past midnight anapeleka. Hiyo ni madharau kwa pesa. Don't save after umespend hata shilingi moja. Umebaki na 70 bob. The next important thing ni family. 50%, which is 50 bob, take care of your family affairs. Bibi hata akinona lakini umesave. Hiyo savings ni ya investment. Ikitosha substantial amount, invest kwa stock market, government bonds. Hata wewe penye unatembea kama mwanaume, roho imetulia. Kuna financial security. Kuna hii song inaimbwa, aonaye kwa siri anajibu kwa wazi. Anaona nini? Anaona hiyo account. Hiyo ndio account ina edit marafiki zako, connections, hata yule girlfriend anaingia box yako, ana improve. Unaona? Yes. Hata ile pesa unakutana nayo, unaacha kuokota mashilingi, unakutana na mathao. Tunapatana? Tumebaki na ngapi? 20. Hii 20 inaitwa owner's equity, pocket money. We kama mwanaume usikonde kwa nyumba na wewe ndio unafanya bidii. Wacha 50% take care of family affairs, wewe take care of 20%. Bibi akimekuuliza umepata pesa ngapi baba Onyango, mwambie 50 bob. Hiyo ya familia. Tumepatana?
Asante.
The last one nikimaliza tu, nikimaliza kwa sababu ilikuwa concept. Kuna swali hapa. Hiyo budget ya 100 tumemaliza hiyo budget, na swali kama venye Okanga aliuliza, na ako na budget ya 200. What I can tell you is borrow extra 100 bob, but don't interfere with what 100. You can only borrow. Kopa. Yes. So, swali nilikuwa na expect tena ni kwa hiyo tumeibajetia yote, kuna hata imebaki hata shilingi? Hapana. Alafu mtu akuje eti nani nisaidie 50 bob, nimevunjika mguu. Wenyewe ukiangalia mguu amevunjika, unaweza kuwa tempted umpatie hii 50 bob, ubaki na 50, si ndio? Hiyo ndio inaitwa temptation. Huyo mtu anakutempt kama Jesus, eti geuza hii ikue nini, hii jiwe ikue ugali, haiwezekani. Ambia huyo mtu Mungu amekupenda. Hiyo ni ndio financial discipline. Swali ya pili na ya mwisho ni kama mtu mwenye ako kwa society, pia society ndio imefanya tumefika penye tumefika, si ni kweli? Lazima pia turudishe mkono tusaidie wengine. Hii pesa itatoka wapi na ile 100 tumetumia yote? Hiyo pesa inatoka hapa. Si nimetoka hapa kusema mtu anaokota mashilingi 10 bob, eh? Hata unaweza pewa gift. So pesa yoyote umeswetia, mimi usinipatie hata kama niko na shida, tafadhali. Utajiroga mwenyewe. According to the book of Leviticus, Mungu anasema usile nyama yenye iko na damu, kwa sababu uhai wa kiumbe iko kwenye damu. Watu wanachukua vitu literally, ile knowledge ya kugoogle, eh? Wanafikiria sasa sitakula nyama iko na damu. Masai si anakunywa damu? Anakosea wapi? Hakuna. Tukielewa maana ya ndani ya kitu inatusaidia mzuri. Nyama ni pesa, damu ni sweat. Pesa yote umeswetia usiwahi pea mtu mwingine. Wacha ingie kwa ile budget nimetaja yote. Hii umepewa bure, ile mtu amekupatia kama gift, unaona? Ama umekota kwa ground. Hiyo ndio Kiande anaimba, umepewa bure, toeni bure.
Ya pastor pia itoke tu hapo hapo hapo. Nimemaliza, asanteni sana. God bless you.
Karibu, karibu, karibu. Asante sana, asante sana. Karibu, karibu. So mimi nimepata hapo point. Senator, wewe ndio senator.